Unakula mbele za mashetani, wewe kula mbele za Mungu.
Before devils, you are eating before God.
Sema amen. Na watu kinachowachanganya ni kusema tu upako.
What confused people is Saying anointing.
Upako.
Anointing, I can take this clay and pray for it and take it to a And that person get healed.
Naweza nikachukua hii nguo nikaiombea upako na ukapeleka kwa mgonjwa na akapona. Kinachomponya ni nguo
What healed him is that Or is the power of God.
au ni nguvu ya Mungu? So shida iko wapi?
So what is the problem?
Kama nguo inaweza kuponya,
If a cloth can heal, What about the food you eat?
vipi chakula unachokula? Ndio maana watu wanashindwa na watu wa nguvu za giza.
That's why people are failing with the people of darkness.
Wanajua kutumia mpaka paka watu wa giza,
They know how to use even a cat, the people of darkness.
mpaka paka ya nyumbani kwako.
Even the cat of your own house.
Yule mama mmekumbuka kajumba anakoishi kihalisia sio nyumba yake.
It's not her house. In Reality, it's not her house.
Amewekwa na watu wa giza kuwa na maisha hayo.
The people of darkness have put her there And to live that life.
Baada ya upako, mbwa aliyekuwa amehamia kwake na analala mlangoni, Alafu ametengeneza mpaka shimo kama shimo la kukaa, anaangalia, ana monitor maisha yake.
After the anointing, a dog who shifted to her house and sleep by the door. He even Monitor her life.